Jipe muda wa kumshukuru Mungu hata kama bado hajakutendea. Kuna wakati mwingine unaweza ukatamani Mungu akutendee mambo makubwa na ukatamani Mungu afanye vitu vingi katika maisha yako, lakini nakupa siri hii. Kuna wakati tenga muda, mshukuru Mungu hata kama kuna machache ambayo umeona Mungu ameyatenda. Mungu anapenda mtu mwenye moyo wa shukrani, moyo wa kushukuru. Unapomshukuru Mungu na kulitukuza jina lake, Mungu anakutendea mengi zaidi. Unapomshukuru Mungu na kulitukuza jina lake, Mungu anakujibia mambo makubwa zaidi. Kitabu cha Zaburi sura ya 18 mstari wa 49, basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Lakini kitabu cha Zaburi sura 26 mstari wa 7, ili nitangaze sauti kwa kushukuru na kuzishuhudia kazi zako za ajabu. Kuna namna Mungu ametenda kazi za ajabu katika maisha yetu. Kuna namna Mungu ametuvusha katika mambo mengi. Kuna namna Mungu ametuokoa katika aibu mbalimbali. Unapokuwa na muda wa kumshukuru Mungu, unaushusha uwepo wa Mungu uwe karibu nawe zaidi. Unapokuwa na muda wa kumshukuru Mungu, unafanya Mungu aweze kukuonekania zaidi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Lakini Nyakati wa Kwanza sura 16 mstari wa 8, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Unapomtukuza Mungu, unapoliitia jina lake, unapoweka shuhuda za Mungu katika maisha yako, kuna wakati Mungu anakuonekania kwa ukubwa. Unaweza kuona maombi mengi, unamwambia Mungu nisaidie hiki na hiki na kile na kile, lakini nakwambia inaweza ikawa inafaa, lakini maombi ya kushukuru, my God, ni maombi yenye nguvu, ni maombi ambayo utanipa ushuhuda, yatakuletea matokeo makubwa, yanaondoa uchungu. Maombi ya shukrani yanaondoa maumivu ndani ya moyo. Maombi ya shukrani yanaushusha uwepo wa Mungu. Maombi ya shukrani yanashusha anga la kimungu. Utaona wepesi unapatikana kwako. Mshukuru tu Mungu. Kuna wakati jipe muda tumwambie Mungu nakushukuru. Asante kwa ulivyonitetea, asante kwa ulivyonitunza, asante kwa ulivyonipigania. Umeniepusha na ajali ile, umeniepusha na magumu yale na changamoto ile. Unapoendelea kushukuru utaona nguvu ya Mungu inashuka. Utaona Roho Mtakatifu anakaa juu yako, kwa sababu Mungu anaketi katikati ya sifa. Fahamu hilo. Yaani unapomsifia Mungu kwa shukrani, Mungu anashuka kwa sababu yeye ni mwenye sifa, anastahili sifa hizo. Maana yeye anadumu milele hata milele. Yeye ndiye sifa. Yaani yeye ndiye sifa na anastahili sifa hizo. Kwa unapomshukuru Mungu, unaposhukuru uwepo wake, unaposhukuru neema iliyokaa ndani yake, unaposhukuru kazi aliyoifanya katikati ya maisha yetu, katikati ya maisha yako, utaona anga la kimungu linakuwa wazi juu ya maisha yako. Utaona mahusiano ya wewe na Mungu yanaongezeka. Utaona neema ya Mungu inaongezeka katika maisha yako. Utaona nguvu ya Mungu inashuka ndani ya maisha yako kwa sababu umemrudishia sifa na utukufu. Yeye anatakiwa arudishiwe. Kila analolifanya katika maisha yetu tunarudisha kwake kwa sababu yeye amejaa sifa. Yeye ndiye anayestahili, yeye ndiye anayeweza. Hapana Mungu mwingine aliye kama yeye. Hapana awezaye kama yeye. Yeye ndiye Mungu wa kwanza na ni Mungu wa mwisho. Hakuna Mungu mwingine, yani hapata tokea Mungu aliye mkuu kama Mungu muumba mbingu na nchi. Yeye anadumu milele na hata milele. Basi chukua nafasi hii twende tukamshukuru Mungu pamoja. Unapomshukuru Mungu, unaweza kainua tu hata mkono wako au mikono yako, ishara kusalenda, ishara kumwambia Mungu, sijaona Mungu mwingine aliye kama wewe. Sijaona baba mkuu kama wewe. Sijaona mfalme wa ajabu. Sijaona Mungu wa pekee katika maisha yangu. Anza kumshukuru sasa. Bwana Mungu, tumekuja mbele zako kwa vinywa vya shukrani. Hatujaleta malalamiko, hatujaleta Bwana yale ambayo yametuumiza. Tumekuletea shukrani za mioyo yetu. Tunatambua umetenda mengi katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya mtu huyu, asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya kibali ambacho Bwana umetupa. Asante kwa sababu ya neema hata kutufikisha siku ya leo na tarehe ya leo. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetupigania katika mengi. Bwana, tunakutukuza na kulihimidi jina lako. Hapana Mungu aliye mkuu kama wewe. Baba, pokea sifa katika majira haya. Pokea utukufu Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo ambaye ni wa pekee katika maisha yetu, ambaye amefanyika kuwa bora katika maisha yetu, ambaye kwa jina lake tunapokea uponyaji. Asante kwa ajili ya kazi ya Kristo pale Kalvari ya kuweza kunikomboa mimi na mtu mwingine. Baba, nasema asante na kurudishia heshima na utukufu. Mungu unayetupenda, Mungu unayetuwazia mema, Mungu uliyetupatia baraka hii. Baba, ninakushukuru. Moyo wangu umejaa machozi ya shukrani. Moyo wangu umejaa shukrani mbele zako kwa yale ulionivusha, kwa yale ulionitetea. Bwana, ninakushukuru. Baba, nakurudishia sifa, utukufu na heshima. Kama sio wewe uliokuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Kama sio wewe uliyetupigania katika aibu ile, Baba, ni nani anayeweza kutusaidia tena? Hapana mwingine, ni wewe tu Bwana unayetuokoa. Wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Unadumu Bwana, hakuna anayeweza kugeuza nafasi yako wala kiti chako. Umeketi mahali hapo tangu enzi na enzi. Kabla ya dunia kwako Mungu ulikuwako, kabla ya vitu Mungu ulikuwepo. Wewe hapana aliyekuumba, wewe mwenyewe ulikuwapo. Ni nani awezaye kugusa nafasi yako? Wewe ni wa pekee maishani mwetu, hata hatuna kukulinganisha naye, maana unaoyatenda kwetu ni ajabu sana. Moyo wangu nakutukuza Bwana, moyo wangu nakupenda Bwana, moyo wangu nakufurahia Bwana, moyo wangu nakushukuru Bwana, moyo wangu unapondeka mbele zako Baba. Sitaabudu miungu mingine, na sadiki katika Mungu mmoja, na sadiki katika wewe, ninaamini katika wewe, hata bahari na dunia yote ikajawa na utukufu wa giza. Baba, nipe neema ya kukiri uwepo wako maishani mwangu, ya kukiri kwamba wewe ndio wa pekee, hapana Mungu aliye mwingine zaidi yako, hapana Mungu aliye mkuu zaidi yako. Baba, nakutukuza, nalitukuza jina lako, naimidi uwepo wako, naimidi amani ambayo Bwana umetupa. Baba, umetuvusha katika mengi, umetupigania na mengi. Tunapoona nchi zingine zina vita, nchi zingine hazina amani, lakini Bwana umetupa amani, tunasema asante Bwana. Tunapoona wenzetu Bwana wanaangamia, lakini sisi umetulinda Baba, na kila sababu ya kushukuru. Asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja Bwana. Asante kwa sababu umeepusha mauti, umeepusha mabaya, umeepusha aibu, umetupa neema Bwana. Ni neema yako tu hata kukujua wewe, ni neema yako kwamba tuangamii Bwana. Fadhili zako ni mpya kwetu kila itwapo leo. Baba, ninapondeka mbele zako Baba, ninashuka mbele zako na kupatia ibada moyo wangu. Pokea ibada moyo wangu, pokea ibada moyo wangu Baba. Natamani ibada hii kufikie wewe, natamani sauti hii ikawe manukato mbele zako. Kama kuna wakati nimelalamika Bwana na kulaumu, basi pokea Bwana maombi ya shukrani haya. Pokea maombi ya shukrani ya mtu huyu, pokea maombi ya shukrani ya mtu huyu ambaye amejiambatanisha nami katika maombi ya shukrani. Baba, tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Bwana. Nasikia machozi ya shukrani, nasikia kukushukuru Bwana, nasikia bubujiko la ndani. Natambua kwamba Mungu ndiye unayeniwezesha, Mungu ndiye unayenipigania Bwana, sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu, wala kwa ujanja wangu. Mbona mimi sio kitu Bwana, mbona sina namna yoyote ile ambayo ina maana mbele za wengine, lakini ni wewe Bwana unayeniwezesha, ni wewe Bwana unayenipa neema Bwana. Nikiangalia watu ambao nilikuwa na wafahamu wamekufa, walitamani kuwepo hata leo, lakini hawakuweza kuwepo. Mimi ni nani? Umenipa neema kuwa hai. Najua Bwana una kusudi na maisha yangu, una kusudi hata kama napitia magumu, changamoto na mambo ambayo ni ya aibu, lakini uko Mungu ambaye umeahidi ya kwamba utafuta mabaya yote na kunivika vazi la heshima, vazi la sifa, nami nalitukuza jina lako Bwana. Wako wengine mahospitalini wanatamani hata waweze kusema maneno haya, lakini vinywa vina uwezo tena. Baba, umenipa uwezo wa kusema, umenipa nguvu ya kutamka. Wacha nitamke ukuu wako, nitamke neema yako, nitamke matendo yako ya ajabu. Baba, nakutukuza, mponyaji wangu, mfinyanzi wangu, unayeniganga Bwana, unayeniepusha Bwana, unayenilinda Bwana. Wewe ndiye ulinzi wangu, wewe ndiye kimbilio langu, wewe ndiye ngome yangu, wewe ndiye jivunio langu na kuvunia wewe Bwana. Ninakupenda Mungu. Kama kuna wakati sijai kwa kuambia kwamba nakupenda, leo nasema katika maombi haya, Bwana nakupenda, nakupenda Bwana kupita pia, nakupenda Bwana kuzidi pia, nakupenda Bwana zaidi ya fahamu vile ninavyoweza kusema napenda. Baba nakupenda Bwana, nakupenda wewe ndiye faraja yangu. Wanadamu wanaponiumiza, wanaponiacha, wanaponionea, wanaponikataa, lakini Mungu ndio pendo langu, uliyetupenda ukatupa mwanao pekee Yesu Kristo ili aje kutuokoa. Katika wewe Mungu ninapata tumaini, napata furaha. Wewe ndiye furaha ya moyo wangu. Pokea sifa, utukufu na heshima. Baba, pokea maabudu, pokea Bwana utukufu, pokea Bwana yote yanayostahili kurudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Yote nimeyaomba kwa imani, kwa kuamini na kwa jina la mwanao pekee Kristo Yesu anayetupenda, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Ninaamini maombi ya shukrani yataenda kutengeneza kitu katika maisha yako. Utasikia kama kuna kitu umeondoa ndani ya moyo wako. Utasikia kama kuna uchungu umeondoka, kama kuna mzigo umeuondoa. Unaweza kurudia tena maombi haya ukaona nguvu ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako na ikikuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini Mungu amekubariki na amekutia nguvu. Unatamani kuendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao unawahudumia kiroho, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Tafadhali, ni namba ya WhatsApp. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Mungu akubariki.